Kama Rigathi Gachagua anataka kuimpeachiwa, pia William Ruto lazima pia yeye afuate hiyo laini, sababu wewe huwezi. Rigathi Gachagua alitoa pesa yake kwa mfuko akaweka campaign, William Ruto akapita. Ati sahi kuna kumbavu zingine zimekuwa mkutano usiku usiku ati zinataka kuimpeach Rigathi. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, ukiimpeach, ukiweka hiyo mkutano usiku kuimpeach Rigathi, hata wewe unaenda nyumbani, sababu hata sisi wa Kenya hatutaki Ruto. Ruto hataki Rigathi na sisi wa Kenya hatutaki Ruto. Kwa hivyo wote wawili nyumbani, hakuna mtu mwingine. Sababu mimi ninajua kwa hii serikali mwizi mkubwa zaidi, mwizi mkubwa mwenye anakula hii pesa, mwenye anaongoza kwa wizi ni William Samoei Ruto. Alafu mdogo wake ambaye anapewa slice kidogo, mkate kidogo, amekataa, hataki mkate kidogo, hataki mkate kubwa, ni Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi amesema hataki mkate kidogo, anataka kubwa, ati wanataka kumlazimisha aende nyumbani. Hakuna mahali Riggy G anaenda, na kama mnataka aende, munaenda nyinyi wote. Na mimi nataka kusema namna hii, saa hivi vile tunaongea kule Lebanon, kuna Wakenya kule Lebanon wanakufa sababu kuna vita huko. Alafu kuna mjinga mwingine kazi yake ni kufuata William Ruto left and right na hakuna kitu anafanya. Musalia Mudavadi. I have never seen a stupid person, a CS who cannot perform, a useless CS like Musalia Mudavadi. Yes. Kenyans are dying in Lebanon right now as I'm talking here. But mtu tu kazi yake ako kule Haiti. What is your business in Haiti? You are not the president. Help Kenyans.
Oe, order hapo bwana. We. Bwana, acheni kelele hapo bwana.
Help Kenyans. Saidia Wakenya wenye wako Lebanon. Saa hii Ruto anajua kuiba tu pesa, lakini hajui kusaidia Wakenya. Sasa saidia wale wako Lebanon watoke huko warudi kwa nchi bwana, wasikufe. Mimi nataka kuambia vijana, tafadhalini mchukue kura bwana. Hawa wakumbavu, kuna watu watatu mimi siwataki kuwaona kwa hii serikali. Watu watatu. Mtu wa kwanza William Ruto, wa pili Raila Odinga, wa tatu Rigathi Gachagua. Mimi ninawaambia hao watu wote ni waizi, hao watu wote ni waizi. Kama nasema uongo, si niliwaambia hapa, kuwa Raila ametengewa 30 billion. Amu kuona Haiti pia alikuwa anakagua vile Ruto anakagua. Mimi niliwaambia huyu mzee ni broker, mkakataa. Saa hii alikuwa kule UK. Imagine alikuwa na Joho, alikuwa na Olekina. Ni pesa ya kina nani? Si ni pesa yetu. Raila anatembea tembea nayo. Alafu kumbavu unasimama hapo ukisema baba tosha, kumbavu wewe. Wewe wacha nikuambie. Baba anatembea na pesa yetu. Hao watu ni wakora wote, ni waizi wote. Tuwatoe 2027. Asanteni sana.